Hatimaye Mama G maarufu kama Lulu, ila ujue bana, hata jina la Mama G ni maarufu, sema tu ndo hivyo watu hawakulizoea sana kama ilivyokuwa Lulu, kwa sababu ni jina ambalo Mama G ni jina ambalo lilianza kutumika kitambo tu, watu Mama G, Baba G, hata kabla ya huyo mtoto mwenyewe kuzaliwa, hata dalili ya mimba hatujaiona. Lakini ndo hivyo, hatimaye leo hii imekuja kugeuka kweli Mama G. Kwa hiyo ngoja tuende na upepo huo huo wa Mama G. Nikisema Mama G, jua kwamba namzungumzia Lulu Elizabeth Michael. Bana. Sasa hatimaye bana ameshare na sisi kupitia Instagram page yake video na ama picha za mahali ambapo amepumzika mara tu baada ya kutoka kujifungua. Unafahamu Lulu bana amejifungua kwa operation. Kama haufahamu basi ngoja nikujuze, au kama ilikopita, kwa sababu nimeelezea katika habari ya kwanza kabisa nilipokufahamisha kuhusiana na Lulu kujifungua tarehe 16 mwezi wa 7. Unaona, nilikwambia Lulu kwa mujibu wa maneno ya Mange Kimambi, maelezo ya Mange Kimambi, natuambia amejifungua kwa operation. Kwa hiyo mara tu baada ya kutoka theater, kuna sehemu sasa bana yupo ambapo amepumzika sasa, kwa sababu mtu kujifungua kwa operation unafahamu una lazima uwe chini ya uangalizi maalum wa madaktari mpaka pale utakapokuwa sawa ndo uweze kuruhusiwa. Kwa hiyo Lulu bado hajaruhusiwa kwenda nyumbani, bado yuko hospitali anaisikilizia hali yake, lakini kutokana tu na vile ambavyo wanaposti sana na tunaamini kwamba kupitia posti hizo ni wazima wa afya. Light kama kungekuwa na shida basi tusingeweza kuiona furaha ya Lulu, tusingeweza kuona ana move labda, kwa sababu hizo video ambazo ameziposti kupitia Insta story yake bila shaka ni yeye ambaye amezichukua, kwamba yeye ndo alikuwa anazirekodi hizo video, kwa sababu ameambatanisha pia na shukrani kwa watu kadha wa kadha ambao wamekuwa wakimpongeza katika furaha hiyo, ama wamekuwa wakifurahi na yeye tangu watu wapate taarifa kwamba Lulu amejifungua. Pongezi ni nyingi, ni nyingi sana. Hata ukienda kwenye Instagram page yake, posti ya kwanza kabisa alivyothibitisha kwamba ni kweli amejifungua tarehe 16, watu mastaa wengi sana kutoka nje na hata ndani ya nchi wamekuwa wakimpongeza. Kwa hiyo bila shaka amepokea pongezi nyingi sana na mazawadi mengi sana. Hivi watu wanasubiri tu aweze kurudi nyumbani pia waweze wakamuone na vitu vingine kama hivyo. Sasa kupitia kwenye Insta story yake Instagram amepata kuposti picha kadha wa kadha na ama video zikionyesha yuko hiko chumba ambacho jamani, just like a paradise. Ni kweli kabisa lile linalosemwa kwamba ni chumba ambacho kinalipiwa milioni 1 kwa siku, basi kweli kabisa kina hadhi hiyo, kama ni hoteli ile ya 5 star, kwa sababu unaona kabisa mandhari yake jinsi ilivyo. Hapo unamwona Majizo amepumzika, amelala kabisa, anajiona na feel comfortable just like yuko home. Lakini pia kuna bibi wa G ambaye ni mama yake, shikana mama yake na Lulu, yuko pale naye amelala katika kitanda ambacho da, na ukiangalia sehemu ile wodi kwa ndani kabisa unaona wodi ama chumba ambacho sasa ndio Lulu pamoja na mtoto wake humo wapo na mambo mengine kama hayo. Kwa unaona kabisa ni watu ambao ni pesa nyingi sana ambazo zimetumika hapo, na ndio maana mtu anaambia jamani, tafuta pesa. Na bila shaka walikuwa wamejiandaa katika haya, sababu mtu tangu unaanza kupata ujauzito unatakiwa uanze sasa kuwekeza, kwa sababu shughuli ya kujifungua, kumlea mtoto mpaka aweze kukua, kutengemaa hivi, yani I say, ni shida sana. Yani kulea mimba si sawa na kulea mtoto. Kulea mimba just hakuna hata gharama nyingi sana kama kujifungua. Kwa hiyo bila shaka hawa walikuwa wamewekeza, wameweka kabisa ili fungu ni la G. Kwamba ikifika tu siku ndo hiyo umepata uchungu hospitali, basi tunajua namna ya kutekea haya mambo yote, kugharamia. Na ndio maana mpaka kwenye chumba hiki ambacho tunakiona, kutokana na maneno ya Mange Kimambi na taarifa ambazo zinasambaa sambaa. Sababu Mange Kimambi unajua ndo wa kwanza kutuhabarisha haya mambo kabla ya Lulu na Majizo mwenyewe kututhibitishia. Mange aliandika hivi: nilikusomea kwenye habari zilizopita, ila ngoja nirudie ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumza. Mange aliposti picha ya harusi ya Majizo pamoja na Lulu, then aliandika, watu wasiojulikana wamenicheki muda huu, wanasema Lulu kajifungua kwa operation leo, baby boy Safe Hospital. Alifika hospitali asubuhi ila kujiandaa kwa operation ambayo ilifanyika jioni. Aliamua anataka C-section, due date yake ilikuwa tarehe 30 mwezi huu hapa wa 7, ila mwenyewe hakutaka kusubiri. Yupo kwenye private room ya 1 million per day, alisema hivyo. Alifika hospital na mama yake mzazi. Baada ya muda wa operation ndo Mr. Majizo aliwajoin. Kwa hiyo ndo hivyo anakwambia kwamba Yupo kwenye private room mara tu baada ya kujifungua, mara tu baada ya kutoka kule theater, yupo kwenye private room ambayo analipia milioni 1 kwa siku. Kwa hiyo ina uwezekano wa hiyo, kwa sababu hata unavyoona hizi video hapa unaona kabisa mandhari ya hivyo vyumba ama mandhari ya hilo eneo namna lilivyo. Anyway, ngoja nikusomee shukrani ama pongezi ama yani tuseme ni nini sasa? Nini, yeah, of course ni anawashukuru watu ambao wamekuwa pamoja naye wakimwombea, unaona, wakimpa pongezi kwa kujifungua na mambo mengine kama hayo. Aliandika, asanteni sana kwa salamu nyingi za pongezi. Kiukweli nimejaribu kujitahidi na jibu kila mmoja wenu ila nimeshindwa. Mimi na familia yangu tunashukuru kwa pongezi na dua zenu njema. Mungu awabariki na akutane na haja za mioyo yenu. Akaweka vimoji vya kushukuru na emoji ya kopa. Hakuishia hapo, akamshukuru mume wake kipenzi Baba G ambaye ni Majizo, mkurugenzi wa EFM Media. Akaandika pale special thanks kwa BBG na Baba G. Mungu aendelee kuwapa afya njema. Hapa ameandika Baba G na BBG kwa maana ya kwamba kwenye hii video inamuonyesha Majizo amepumzika hapo kwenye sofa, na lakini kwa mbali kabisa unamuona BBG ambaye ni mama yake na Lulu pia amelala kabisa. Hata sidhani kama alikuwa anajua kama video inachukuliwa na mambo mengine kama hayo yanaelekea, labda kutokana na uchovu, pilikapilika. Unafahamu mama ndo anakuaga mstari wa mbele sana kumsaidia mwanae pindi anavyokuwa katika hali ya uzazi, especially ikiwa ni mtoto wa kwanza. Yani mama anakuaga na take responsibility sana kwa sababu anaelewa hayo mambo. Na ndio maana unakuta watu wengi sana wakijifungua ujauzito wa mtoto wa kwanza, uzao wa kwanza, wanakuwa wanaenda kwanza kukaa kwa mama zao, au kabla ya kujifungua labda miezi michache kabla ya kujifungua anaenda kujisikilizia kula, akiamini kwamba mama ndo vile yani. Kwa hiyo hapo alikuwepo mama, alikuwepo na Baba G pia. Kwa hiyo akatoa shukrani zake kama video inavyoonyesha hapo. Unaona kabisa Lulu alikuwa anajaribu kuonyesha namna ambavyo private room ambayo yupo sasa kupumzika chini ya uangalizi maalum na mambo mengine kama hayo jinsi ilivyo. Lakini pia kuna video nyingine naziona zina trend kuonyesha kwamba Lulu tayari marafiki zake baadhi wameenda wamemtembelea na anafurahi nao, amepewa mazawadi kama yote na mambo mengine kama hayo. Najua bila shaka hospitali kwa kipindi hiki cha corona kunakuwa na ile limit ya watu kuingia na mambo mengine kama hayo. Si isitoshe huyu ni star, yupo hivyo private room kama ndo hivyo. Kwa hiyo na bila shaka watu wengi sana wanamsubiri atakaporudi, sijui atarudi lini, wale ambao wanajifungua kwa operation na experience kwamba mtu anakaa hospitali kwa muda gani. Lakini ndo hivyo, kwa kuona tu hivi Lulu ana post hizi video ama anachukua video na nguvu hata ya kuchukua video, tujue kwamba basi hali yake na mtoto pia inaendelea vema. Kwa hiyo kama una mapenzi mema na hii familia, basi hebu drop comment yako hapo kuendelea kuwaombea, ama wewe mwenyewe hata kama huja drop comment, hem jaribu tu kuendelea kuwaombea kwa sababu mambo ni mengi sana. Sawa, mtu unaweza ukaficha mimba miezi 9, umejifungua sasa, okay. Baada ya kujifungua kumlea mtoto inakuwaga ni kazi sana, mambo mengi sana, magonjwa yanakuwaga mengi sana, mtoto mpaka kutengemaa, mtoto mpaka kuwa mkubwa anakuwa anapitia mambo mengi sana. Kwa hiyo tuzidi kumwombea Lulu, tuzidi kumwombea Majizo na hata hospitali aliyopo na mambo mengine kama hayo, ili kila kitu kiweze kwenda sawa. Ila hiyo ndo hospitali ambayo tunaambiwa analipa milioni 1 per day, yani milioni 1 kwa siku analipia. Hebu angalia mandhari hiyo, alafu niambie, je, milioni 1 inakidhi eneo hilo ama sehemu hiyo kwamba kweli kabisa kuna umuhimu wa kuilipia 1 million kutokana na jinsi ilivyo, au ni wanachukua tu 1 million, hakuna chochote hapo cha nanili? Sababu ukijaribu kuangalia hizi hospitali za kawaida tu hizi ambazo mtu anaenda kujifungua, mtu wa kawaida, namna ambavyo mazingira yake yanakuwa, lakini unajua hizi zote ni pesa. Mtu ukiwa na pesa bana, unakaa private kabisa na mambo mengine kama haya. Kwa kwenye wodi za kawaida unaona kabisa watu wawili watatu mmejifungua, mko hapo hapo na hakuna mavazi maalum, mtamkuta mtu na kanga mbili. Nilitoka kushuhudia juzi kati tu hapa, mkuu wa wilaya ya Temeke, Jokate Mwegelo alivyotembelea pale hospitali Rangi Tatu, bila shaka ni zake, alipitia kwenye wodi za wale wamama, namna ambavyo walikuwa pale chini, unaona kabisa wamekaa, wamevaa tu kanga, unaona kitanda kimoja wamelala watu zaidi ya wawili, ama ni wawili, inaweza ikawa ni wawili. Kwa hiyo kuna ile hali fulani hivi, lakini mtu ukiwa na hela kweli kabisa ndo hivyo mambo yenyewe yanajinyokea. Tumia pesa zikuzoe. Lulu ndo iko private room ya 1 million per day. Mtazamo wako ni upi? Hebu drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary Joseph nikutakia.